Mwaka 1948 alizaliwa katika visiwa hivi vya Zanzibar, na ilipofika mwaka 1960 alisafiri kuelekea London, Uingereza. Katika mitaa hii miembamba ya mji mkongwe ndio Abdurazak Gurnah alikulia. Nimepita pita katika vijiwe mbalimbali vya hapa Zanzibar. Simulizi kubwa ni jina la Abdurazak Gurnah.
Aghalabu kupata, lakini ndiye kapata, nikajiona mimi kama nimepata mimi, kwa sababu ni Mzanzibari na mtoto wa Malindi kindakindaki, sio wa kunani Malindi kindakindaki. Mimi furahi sana.
Nimejisikia very proud na kufurahi sana juu ya tuzo yake aliyopata.
Furaha kubwa sana kwa Mzanzibari yuko nje na amepata tuzo kubwa la medali ya dhahabu na pesa nyingi sana. Tumefurahi sana.
Katika mji wa Zanzibar, eneo la Darajani, ndipo mahali Profesa Abdurazak Gurnah shule yake ya kwanza inapopatikana. Nilitembelea shuleni hapa, ingawa jina la Abdurazak Gurnah lilikuwa geni miongoni mwa masikio ya walimu pamoja na wanafunzi kutokana na miaka mingi kupita kabla ya mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1964. Ingawa wanafunzi wa shule hii hawamfahamu Profesa Abdurazak Gurnah na hawakubahatika kusoma fasihi ambazo mwandishi huyu mkongwe ameziandika, lakini wanafunzi wa shule hii leo hii wana matumaini makubwa ya kuwa kama yeye katika miaka ya usoni. Nikiripoti kutoka shule hii ya msingi ya Darajani hapa visiwani Zanzibar, ambayo Profesa Gurnah alipata elimu yake ya awali kabla kusafiri kwenda nchini Uingereza. Ni mimi Yakub Talib, DW.